Sita, usitarajie vyote vilivyo katika ndoa ni vyenye kukufurahisha tu. Elewa kuwa kuna vya moja kukuhuzunisha kwenye ndoa. Utafanyiwa vitu mpaka mawazo yatajaa kichwani, utakuwa unatamani hata ikifika muda wa kurudi nyumbani unaanza kujiuliza itakuwaje? Au huyu aliyoko nyumbani ukifika anajua muda huu anakuja, itakuwaje? Vya kuhuzunisha kwenye ndoa ndugu zangu vipo. Cha msingi nini? Kuvikabili, ujue ni sehemu ya maisha ya ndoa. Mbili, kukutia majonzi, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba mwanamke ameumbwa kwa ubavu uliyepinda. Ukilazimisha kuunyosha unauvunja, lakini ukiwacha hivyo hivyo utabaki umepinda. Kwa lugha nyepesi, wanawake wamepinda. Sasa namna ya kwenda nao ni kutumia akili zaidi kuliko mabavu, ndiyo safari itakuwa nzuri. Tatu, katika ambavyo vinaweza kutokana na hivyo, vitakupatia wewe mihemko. Unaweza ukahemka ukaamua hata kutangaza talaka. Hichi unachokitangazia talaka kina sifa ya kutolea talaka? Hakina. Aha, talaka ni durusu ya nini? Lugha nyepesi, unaweza ukawa sio mume bora ukawa bora mume. Kwa sababu gani? Visivyotakiwa kutolea talaka, wewe unatolea talaka. Sifa namba 7 kwenye sifa za asili vya kuzingatia. Usitarajie kupata mtu mzuri, safi, mwenye hekima na busara katika ndoa. Wewe mwanaume na hata mwanamke pia, usitarajie wewe kupata mtu mzuri, safi, mwenye hekima na mwenye busara katika ndoa. Kuna wenye hasira bila ya hekima kwenye ndoa. Kuna wenye midomo mikali isiyokuwa na staha wapo kwenye ndoa, ni wanadamu. Kuna wenye upungufu hata wa uwezo wa kufikiria. Ni wewe utatakiwa ujue huyu uliyekuwa naye ni mtu wa aina gani, ana mapungufu ya aina gani, niende naye vipi. Katika watu ni majiniazi wa kuwasoma wenzao vizuri na akajua huyu ukoje. Wanawake ni mahiri mno kuliko wanaume. Mwanamke akikaa na mume wake wiki 3 atakuwa ashamjua kila kitu. Akiamua hata kukitikisa kiberiti, anakitikisa kiberiti, anajua utakwenda kulipukia wapi. Sasa uje utokee na wewe sasa kichwa cha kufikiria ni kidogo. Unaweza ukaiona ndoa haifai, lakini ndani ya wiki nini ananisumbua? Sio anakusumbua wewe, ndio hujijui. 8, pia elewa ndoa ni kama shule, chuo, lakini ndoa ni ibada, na kila ibada ina sifa ya kuhitajika mtekelezaji wa ibada awe na subira. Tunaoona mitaani hawaji msikitini, sio kana kwamba kuswali hawataki, no. Subira ya kuswali ndio iliyowashinda. Yeye anataka angalau ingelikuwa ni amri ya Allah, tekeleza tu leo tu basi. Kama ni swala 5, swali leo tu, baada ya hapo endelea na mambo yako mengine. Hapa kila mmoja angefanya. Lakini hii kila siku nenda rudi, kila siku nenda rudi, ndio imewachosha. Subira imewakosa. Kwa subira, ibada yote inahitaji subira. Ndugu zangu, tuvumiliane kwenye upande wa ndoa, tuwe na subira kwa pande zote mbili, kwa sababu kufanya hivyo ni kuiandaa familia iliyokuwa bora.